So guys, TikTok family wana mourn and wale watu walikuwa karibu sana na Maribel Irungu, watu wengi walikuwa wanamjua sana pale kwa TikTok kama Immac. And inasemekana kuwa Maribel alikuwa ametoka kutoka Nairobi akaenda nyumbani, so kule ndo alikufia and amekuwa akijaribu, like alikufa by suicide, amekuwa akijaribu, ana overdose, anapelekwa hosi, anatoka, but hii wakati sasa, hii ndio ilikuwa mara ya saba hajafaulu. And also don't click out of this video because kuna this last conversation yenye alihave na a friend, na I feel like huu rafiki yake angemsaidia cause how comes mtu akwambia amekunywa sumu na unamwambia tu kunywa dawa, kunywa dawa, si angemwambia toka ende hospitali cause huyo mwanaume ameingililiwa. My hey yo. So guys, let's first watch this video here.
In August 2018, nikakuwa diagnosed into with a condition called bipolar 1 disorder. So what happened?
Nini kwa Kiswahili?
Bipolar 1 disorder ni ugonjwa wa akili. Uko na happy happy moments zihuitwa manic episode, na uko na low low moments ziitwa depressive episodes. So nobody knew what was going on. Visions, nikaanza kuona visions. Nikaanza kuambia babangu nitamnunulia gari, nitamnunulia nyumba. Nikaanza kuambia marafiki wangu like tuta make it out of the block, tutafunga mabiashara and we'll be successful and finally we shall leave employment. So nilikuwa na rafiki wangu wa campus alikuwa anaitwa Rachel kwa Masi, na alikuwa ananiambia, "Babe, I've seen you drunk na you, huwa hubehave hivi." So hakuwa anajua kenye kilikuwa kinaendelea. Watu wengi walikuwa nafikiria ni clout na chase, lakini kumbe nilikuwa mgonjwa. So nakumbuka around that time nilikuwa naenda vacation na marafiki wangu in Coast. Sasa nikaanza kuambia rafiki yangu niko na boyfriend anaishi Wasini. Na sasa hakuna boyfriend alikuwa, I didn't have a boyfriend at that time. Hata sikuwa na boyfriend. Mtu kama rafiki wangu, badala ya kwenda Nyali tuende wapi? Tuende Wasini because niko na boyfriend huko. Na kusema ukweli sikuwa na boyfriend huko. Lakini nilikuwa naona ilikuwa ya baba yangu na lakini kusema ukweli haikuwa yake. So it got to a point when I was contained in a cell because I was causing very many fracas. But now my friends were able to get me out.
Shiko, sasa umenipigia simu ikakatika.
Yes. Poa sana.
Ulikuwa unaniambia uko aje?
Siko poa sana.
Tangu lini?
Kutoka masaa ya hapo afternoon.
Unafeel aje saa hii ama ni kitu gani kimekufanyikia? Ndio.
Nilikunywa sumu nikiexpect itaniua, lakini nilikuwa tu nikitapika.
Really?
Kulingana na wewe, najua tutajudge, watu wengi watajudge all this all that, but according to you, huu rafiki yake ama this man angefanya nini? I feel like kitu ya kwanza angemwambia ende hospitali, and another thing arudi pia call basi marafiki zake kama pia wanaweza access wazazi wake, cause alisema that time wazazi wake hawakuwa home, then I will reach out and that's how wange save life ya huyu msichana. But anyways, nasemekana kama siku ya kifo imefika, imefika. Hiyo sitasema, but may her soul rest in eternal peace. So let's continue watching.
You have take really umekunywa sumu.
Mm.
Uko home ushago, hauko Nairobi.
Eh, hapana.
Nini imekuhappenia ukatoka Nairobi ukaenda ushago?
Nilifukuzwa juu ya kukosa rent.
Umehama kabisa.
Eh.
Are you serious? Umekunywa sumu saizi?
Eh.
Dakika ngapi zimepita?
Around 30 minutes ago.
After that,
Mm.
After that imehappen nini kinaendelea saizi?
Ni kutapika tu natapika.
Uko home peke yako?
Eh.
Oh, parents hawako sahi?
Hapana.
Gaifafa. Acha nikwambie saizi, don't try it again please.
Mhm.
Kunywa maji nyingi and I don't know what to do about it because mi bado niko Nairobi na wewe uko ushago.
Mhm. Mhm.
First of all, take plenty of water and there is a God of another chance.
Mhm. Okay.
Now I know you are 32, isn't it?
Mm.
Ni nini, what are your regrets? Nini imefanya mpaka ufike hapo?
Ni maisha tu imenifikisha hapa. Ni maisha tu imenifikisha hapa. Maisha imekuwa ngumu.
Do you have any condition? Kwa sababu watu wanajaribu kujiua hivyo, they have a condition.
Hapana, sina condition yoyote.
Hata depression hujaipitia ukakunywa ukakuwa on medication?
Eh, nimekuwa depressed for a long time.
Umewahi enda hosi ama do you go for any medications?
Eh.
Za as in, za nini?
Za depression.
Oh, uko on antidepressants?
Yes.
For how long?
For nearly 10 years now.
Ume stop maybe ndio ume relapse?
Eh.
Ni kurelapse, ume relapse?
Eh.
Ni nini hautosheki nayo kwa maisha?
Lakini let me tell you, kwa matusi Maribel hakuwa anaogopa, like she was bold. Huyu msichana hakuna mtu hajatusi. Ruto amemtusi, kila mtu amemtusi, like hakuwa anachagua, but I feel like ni kama si kupenda kwake. So mnajua mambo na bipolar, amesema, mmewatch hiyo video yake ya kwanza, akasema alikuwa diagnosed na bipolar 1 in the year 2018. So ndio imekuwa ikimsumbua all this time. So well, let's listen to this video here.
Najua sasa, najua vizuri siendi Mathari. Ninajua ya uhakika siendi Mathari. Siendi Mathari mimi. Siendi Mathari. Umenizoea. Mlikuwa mnafikiria ati mtanipeleka Mathari. Nani? Nimesoma bwana. Niko na masomo bwana. Maumbwa nyinyi. Nimesoma. Nimesoma. Maumbwa. Nimesoma bwana. Nimesoma. Iko nini? Nimesoma. Nimesoma bwana. Plan yao ilikuwa hivyo ndo hufanya. Every single time I go on a manic episode, after wameniroga, after kuniroga, alafu I go on a manic episode, that's what they do. That is what they do. Even though wao hufanya, that's what they do. Wao nipeleka kwa ambulance. This time round, nimewashinda akili. Nimewashinda akili. Maumbwa. Wandia Gichuru, umbwa. Irungu, umbwa. Mary Makena, umbwa. Nani? Mike maumbwa nyinyi. Mamangu, umbwa. Mama Tabitha, umbwa wewe. Shetani wewe. Kalame, kwenda huko, umbwa wewe. Mary Makena, wewe ni umbwa. Wandia Gichuru, wewe ni umbwa. Eric Matheka, Simon Gichuhi, Fada Nairoto, maumbwa nyinyi. Hata hamna adabu, maumbwa. Mashetani nyinyi. Kwa maishi, hata hamna adabu. Mumekosa adabu.
Hatuna la kusema, like kila mtu ako shocked, kila mtu ameshtuka, and what like kitu tunaweza fanya like ni kuombea familia and yeah, condolences to the family, friends and wale wote walikuwa wanajua Maribel, 'cause watu wengi wako like, sasa nani atakuwa anachangamshia? Nilikuwa napenda kuwatch videos zake and all that. It's painful, by the way, it's painful. And may her soul rest in eternal peace. May her soul rest in eternal peace. And we kama unajua uko na rafiki mwenye maybe ako na bipolar and all that, mtu akikupigia simu ako kwa shida, try your level best kusaidia ule mtu, 'cause I feel like that friend kama angetake action ya haraka sana angesaidia ule msichana. Yaani kumwambia tu aendelee kunywa maji nini nini, na amemwambia ako peke yake, angetafuta otherwise. But anyways, let me not judge. Let me not judge. What do you think, guys? Subscribe, like, comment and share. Let's meet on our next video, guys. Nawapenda sana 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 sana. Bye bye.